We are being tested because we are sold for Jesus. Wewe ni wa thamani, na ndio maana shetani anakutafuta. Mmewahi kuona wachungaji wengi kwa mfano wanakutwa na tuhuma nzito. Unafikiri kwa nini shetani anawatafuta? Kwa sababu ya ile damu ya thamani inavyoleta thamani kwenye maisha ya wengine. You see, Bible say mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anafanyaje? Anamwepusha, anamshindia na hayo yote. Aibu itakuwepo. Nimewahi kufundisha kwa habari ya gharama ya ukuu. Nikasema kila ukuu au kila mtu unayeona amefika mahali fulani, kuna maumivu nyuma yake na kuna gharama nyuma yake. Na nikasema moja kati ya gharama ni aibu. There is a shame. Lakini lazima ushinde kwa sababu Yesu alishinda. Unaposema nataka kumwishi Kristo, maana unataka kumwishi Kristo mpaka msalaba. Ninyi watu sijui kama mnanielewa. Unaposema nataka kumwishi Kristo, maana yake unamwishi Kristo mpaka wapi? Mpaka msalaba. Where is that to that up cross? Maana yake kama alistahimili aibu na wewe ustahimili aibu. Kama alishinda mateso, maana yake na wewe unashinda mateso. Kama aliachwa na akawa imara, maana yake na wewe unaachwa na unakuwa imara. Kama mnanielewa sema amen. Unaposema ninamwishi Kristo, maana yake una tabia za Kristo ndani yako. Do you know why? Kanisa la leo limekosa tabia za Yesu. Unajua tabia za Yesu, Yesu alikuwa anakesha. Kanisa la leo linakesha. Ukisikia people are doing over it now, it's because they are looking for deliverance. Ukisikia watu wanakesha leo ni kwa sababu wapo kwenye deliverance. Ukisikia watu wanakesha leo ni kwa sababu kuna prophetic. Listen to me. I repeat back again. I believe in prophetic. I believe in apostolic. Kwa sababu mimi naitwa apostle. I believe in those. Lakini haifai uwe tu tayari kukesha kwa sababu nataka muujiza. Wakati mwingine unapaswa uwe tayari kukesha kwa sababu unataka kumwambia Bwana, nataka moyo wangu ufanane na wewe. Moyo wangu kulingane wewe. Nataka nikupendeze. Chunguza moyo wangu, tazama moyo wangu. You are doing it overnight. Na usije ukafikiri kukesha ni neema. Kukesha ni maamuzi. Who tells you kukesha ni neema? Kukesha sio neema. Kuna mambo ambayo ni neema na kuna mambo ambayo sio neema. Kuja kanisani hapa ni sio neema, ni maamuzi. Umeamua kutoka nyumbani, umevaa nguo, it is not grace. Grace is salvation. Wokovu ni neema, lakini kuamua kumfuata Yesu sio neema. It is a personal decision. Na ndio maana kila mmoja atahukumiwa. Kama ni neema hamna wa kuhukumiwa. Lakini ukisikia kila mmoja atahukumiwa, maana yake you had a chance to decide. Ulikuwa na nafasi ya kuamua. And remember, kila mmoja sawa sawa na alivyoamua ndivyo anavyohukumiwa. Kama umenunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu, just know there is a price. Shetani atakushambulia, mbwa mwitu atakuja. And remember, kanisa lote linalokubembeleza bembeleza litakupeleka mbinguni, if you don't know. Kwa nini? Kwa sababu kanisa sio biashara ya mtu. Kanisa ni biashara ya nani? Ya Mungu. Lazima ifike mahali ambapo mtu mwenyewe anasema mimi nimeamua kwenda mbinguni. Watu wa Mungu, kwenda jehanamu ni maamuzi na kwenda mbinguni ni wapi? Ila kupata wokovu ni neema. Ndio maana Biblia inasema kwa wale wanaopotea habari za wokovu ni nini? Ni upuuzi. Sasa hapo ndio neema. Lakini ukishaijua neema, you need to live in it. Na ni gharama. Kuishi kwenye neema, kuishi kwenye wokovu, it is a price. And accept that price. Kwa sababu kwenye maisha lazima uchague. Kwa kama unasema mimi nimemchagua Yesu, you don't need to be a double standard. Inapaswa unyoke na Yesu. Uendelee mbele na Yesu, hata kama ni kazi na ni gharama kwenda. Yanifaa nini nikapata vyote duniani lakini nikaukosa ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Kama unanielewa piga kelele sema amen. Yanifaa nini nikakosa vyote, nikapata vyote lakini nikaukosa ufalme wa Mungu?
Mtu anayeandika kitu hicho ni mtu ambaye ana ukomavu. Live, watu wengi wanafikiri wanamtaka Mungu. Watu wengi hawamtaki Mungu, watu wengi wanataka vitu vya Mungu. You will know person need God wakati ana gari ya kwake, wakati ana mali, ana anachokitaka, wakati amepona. Wengine ni wakiwa wagonjwa ndio wana shida na Yesu, wakipona hawana shida naye. Tunawasubiria wawe wazima kwanza, tuendelee kuona kama bado wataendelea kesha. Wawe na ajira wanaoitaka, wawe na mshahara wanaotaka. Akana si, mimi si sawa. Kuna watu wangapi ambao tumewaombea hapa wasema mimi nimeamua kumtumikia Bwana hapa, haleluya, amen. Na sisi tukasema haleluya. Hapo alikuja na njaa, midomo imepauka, suruali imetoboka toboka. Tulipomwombea tukasema okay, nao tumeona wewe umeamua kumtumikia Mungu, now be delivered, ili umtumikie Mungu ukiwa na hela. Sasa alipozipata hey, ay, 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 haumkuti tena. Kwa nini? Kwa sababu kilichomleta kwa Yesu. What does it motivate you? Leo nimefundisha kitu moja very sensitive. Nisema when we are in the church, why we are in the church? Kwa nini tunakusanyika ndani ya kanisa? Kama hizi sio sababu zinazokufanya ukusanyike ndani ya kanisa, then you are antichrist. Wewe ni mpinga Kristo ndani ya kanisa. Tunakusanyika kanisani kufanyaje? You must know it. Nambari moja, tunakusanyika kanisani ili tupate nguvu au tupate message ya kulihubiri neno la Mungu. Kwa sababu wewe umempokea Yesu, then you are trained. Unaingia kanisani kama kempu ili ukitoka utoke kama mhubiri wa Injili. Kama unanipiga kelele sema amen. We come to Jesus by preaching. Tunakuja kwa Yesu kwa mahubiri. Na tunapoingia kanisani, tunapotoka, tunatoka kama wahubiri. Ukiingia kanisani kwa kuhubiriwa, alafu kaendelea kukaa ukatoka nje tofauti na mhubiri. Listen to me. Uinjilisti hauhitaji kujua maandiko mengi. Uinjilisti unahitaji kujua andiko moja. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asifanye nini? Bali awe na nini? Asiyemwamini amekisha fanya nini? Ameshahukumiwa. Hicho ndio kitu pekee ambacho wewe unakihitaji for you to preach a gospel. No, ufahamu kujua kwamba Marko 6:7.